Naam, hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo haya, na kwa wakati huu ni wasaa wa mapitio ya magazeti, na hasa ni kwa magazeti yale ambayo yametufikia hapa studio. Hakika umekuwa wasaa mzuri sana, na nimejiunga na mwenzangu hapa Sofia Kilumanga katika kuhakikisha basi dondoo za magazeti tunazipitia vema. Sofia, habari za asubuhi?
Salama jamani, za kwako?
Ndio, kwema.
Kwema.
Naona jana mambo yote yameshakuwa hadharani. Utaratibu mpya umetangazwa na matokeo ya wanafunzi waliochaguliwa kuendelea na kidato cha tano tayari yameshatoka, alitangaza Waziri Jafo jana, na ratiba ya mitihani ya madarasa yote imetolewa. Kwa hiyo hii ni habari nzuri sana eh?
Ndio. Vema kujijua umesimama wapi, unaendelea na safari ama mbadala ni nini?
Sasa wakati huu ambapo shule nyingi zikitangazwa kwa utaratibu katika eneo la Machakos kule nchini Kenya, taarifa ambazo zimetufikia hivi asubuhi hii ni kwamba baada ya utafiti kufanyika watoto 4,000 wamekutwa na ujauzito.
Sio habari hata ya kucheka kusema kweli.
Hii ni taarifa ambayo ni ya kusikitisha sana. Huu ni utafiti ambapo umefanyika nchini Kenya na taasisi binafsi, na matokeo yake inaonyesha kwamba watoto 4,000 wakati huu ambapo Kenya wapo katika zuio, bado wanafunzi hawajarejea katika shughuli zao, kwamba wanafunzi wapo manyumbani Kwa hiyo kwa ile akaunti ya Machakos wanafunzi takribani 4,000 wamekutwa na ujauzito.
Manyumbani bado.
Tutaangalia vizuri katika baadaye tukati tunapitia pitia habari za kimataifa na Afrika Mashariki hapa tutaangazia angazia taarifa hizo, na wakati huu tupitie magazeti na hasa yale yaliyotufikia hapa studio.
Ndio. Okay. Niko na gazeti Mwananchi, gazeti Uhuru, gazeti Habari Leo, gazeti Nipashe na katika michezo niko na Mwanaspoti.
Na gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, gazeti la Majira, gazeti Huru la kila siku, gazeti la Spoti. Hili ni gazeti la Extra, Sport Extra, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, hali kadhalika na gazeti la Bingwa.
Ladies first.
Yes.
Sawa. Gazeti Mwananchi linasema mbio za urais moto. Rais John Magufuli achukua fomu CCM, Chadema ikiwatangaza 11 waliotia nia kumkabili. Na mchakato Zanzibar wakutanisha watoto marais wastaafu wengine watatu. Habari kamili ipo katika ukurasa wa pili na wa nne wa gazeti hili la Mwananchi. Wanasema matumaini wasiwasi kufunguliwa shule za msingi sekondari, kurasa wa pili. WHO yapongeza utafiti dawa ya korona, kurasa wa 29. Tukielekea katika ukurasa wa michezo, wanasema JKT Yanga ngoma ngumu Jamhuri, na wadau wapingana kumrejesha rais TPBRC madarakani. Gazeti hili ni gazeti Mwananchi.
Haya sasa ni kamati gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu, habari kubwa ni JPM ajipanga upya, achukua fomu kuomba ridhaa CCM bila makelele. Dr. Mwinyi naye aungana na kina Balozi Karume kuomba uteuzi wa chama. Na habari picha ni Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli akichukua fomu kutoka kwa katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali ya kuomba kuteuliwa kuwa mgombea urais wa chama hicho katika uchaguzi mkuu ujao. Serikali ya shauri wamiliki shule binafsi kuhusu ada. Ndalichako atangaza ratiba mitihani kitaifa. Maombi ya Lissu kukamatwa kuanza kusikilizwa. Na ukurasa wa mwisho ni Yanga chupuchupu kuchapwa Dodoma. Na mwisho kabisa ni Mkude chini ya uangalizi maalumu. Na habari picha katika gazeti hili la Mtanzania ukurasa wa mwisho, kiungo wa Yanga Faisal Salum akiwatoka wachezaji wa JKT Tanzania wakati mchezaji katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara uliochezwa uwanja wa Jamhuri Dodoma. Na huu ndo muonekano wa gazeti hili ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Okay, gazeti Uhuru kweli daima anakuambia JPM aanzisha mwendo, asema ameanza safari nyingine nzito na ngumu, lakini inahitaji mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika kuifanikisha. Habari katika kurasa wa 3. Hapa akionekana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Rais Dr. Magufuli akikagua fomu za kuomba ridhaa za kuteuliwa kugombea urais kwa tiketi ya CCM katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu. Na Tanzania inavyoonyesha sifa ya uongozi duniani. Wengine watatu wajitosa urais Zanzibar, yumo Dr. Mwinyi, Yahaya Mwinyi na Omar Sheha Musa. Ukurasa wa 3 kuna habari hiyo. Ukurasa wa michezo unasema Zuchu Khadija Kopa kuipamba CCM. Twanga Pepeta kumuunga mkono JPM na Harmonize kuwasha moto. Kivipi gazeti hili litakuelezea? Hili ni gazeti Uhuru.
Na sasa nikamate gazeti la Majira, gazeti la kila siku, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ni kumekucha urais CCM, Rais Magufuli achukua fomu kutetea kiti chake, aanza kutafuta wadhamini. Waziri Dr. Hussein Mwinyi naye ajitosa Zanzibar. Wanafunzi 73,101 kujiunga kidato cha tano 2020. Ratiba mitihani ya taifa, madarasa yote yatolewa. Na habari picha kubwa ni ile ile, katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ally akimkabidhi mkoba wenye fomu za kuomba kuwania urais wa tiketi chama hicho Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli makao makuu ya CCM jijini Dodoma jana. TAKUKURU waonya watu wa rushwa uchaguzi mkuu, watiania 11 kutifuana urais Chadema. Magufuli ajivunia mafanikio mifugo uvuvi. Na ukurasa wa mwisho, JKT Tanzania Yanga zalazimishana sare Jamhuri. Na uongozi waomba radhi tukio la Lamine, Simba waitangazia vita Mwadui FC. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Majira ukurasa wa kwanza ukiwa na picha kubwa hapo ya Dr. Bashiru Ally, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli akimkabidhi fomu ya kugombea urais kwa awamu ya pili. Na ukurasa wa mwisho ni michezo, muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, sema JPM aanza safari kurudi Ikulu, kurasa wa pili. Katika habari picha akionekana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Rais John Magufuli akizungumza wanachama wa chama hicho baada ya kuchukua fomu ya kuomba ridhaa ya chama chake kugombea uraisi. Waliochukua fomu Zanzibar wafikia watano, kurasa wa pili, na 11 utaka uraisi kupitia Chadema. 73,100 waitwa kidato cha tano, kurasa wa 5 gazeti la Habari Leo umeandika hivyo. Wanasema wanafunzi kusoma saa 2 zaidi kila siku, ukurasa wa 3. Huku ukurasa wa mwisho ukiwa unasema Yanga chupu chupu na Azam FC waipania Yanga. Wamiliki Azam Complex wapongezwa, ukurasa wa 23, na Mwadui waichimba mkwara Simba. Gazeti hili hapa Habari Leo.
Na sasa nikamate gazeti la Sport Extra, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Habari kubwa ni Morrison anasepa Yanga, Waarabu waonyesha jeuri ya fedha, Yanga ya kwama Dodoma, Sven ataka mabao ya mita 20 Simba Sport Club, Simba yazidi ujanja TP Mazembe Yanga. Yanga kiungo milioni 90 hasaini miaka miwili. Ukurasa wa mwisho gazeti hili, Arteta ambakiza Luis Arsenal mabingwa Bundesliga, Bayern mabingwa Bundesliga, ligi kuu ya Ujerumani hiyo. UEFA kuchezwa kwa siku 12 tu. Habari kubwa hiyo katika gazeti hili la Sport Extra ukurasa wa mwisho. Kimalizia hivyo na muonekano wake basi wa gazeti hili la michezo Sport Extra ukurasa wa kwanza ni huu hapa, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Nipashe mwanga wa jamii, mbio za urais mshike mshike, JPM atangulia CCM. Zanzibar afikia watano, yumo Hussein Mwinyi, 11 watiania Chadema, CUF yaweka kiporo. Ukurasa wa pili na wanne una habari hiyo kwa kina. Na Ndalichako aingilia kati ulipaji ada shule. Ukurasa wa 3 umeandika hivyo. Wanafunzi 73,000 kujiunga kidato cha tano mwaka huu. Ukurasa wa 3 umeandika hivyo. Kibano achaja fedha za NGO, ukurasa wa 8. Na bado tunaendelea kukumbushwa Kuhusiana na baa la corona na namna ya kujikinga katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Nipashe. Ukurasa wa michezo anasema Yanga yapunguzwa kasi, vurugu za tawala, wawili walimwa kadi nyekundu, na Steven awapa mzuka wa ubingwa Simba, viongozi wajichanganya michango ndanda. Lewandowski anasema sasa nataka taji la UEFA, ukurasa 22. Hili ni gazeti la Nipashe.
Na sasa nihitimishe na gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Habari kubwa ni Morrison amwaga mboga, anika kila kitu, Yanga wapiga hodi, TFF wakiwa na ushahidi mkononi. Shams Safodi akiri kuchepuka. Aya, mambo hayo. Lamine Makarateka afyekwa milioni 1. Boko haturudii makosa. Bundesliga tayari Bayern Munich kufikia rekodi yao Ujerumani. Messi bado mmoja afikishe 700, nafikiri hayo ni mabao 700. Na madai ya ngono upendeleo Miss Tanzania ni habari hiyo, makala hiyo ambayo ni inaendelea, ipo ukurasa wa 12 wa gazeti hili la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Ukurasa wa mwisho bado mawili tu, Messi bado mmoja afikishe mabao 700. Bundesliga tayari Bayern Munich kufikia rekodi yao Ujerumani. Haya ndo lauliza gazeti hili la Bingwa katika habari hiyo inayohusu timu hiyo ya Ujerumani, haya ya Bayern Munich. Na huu ndo muonekano wa gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Mimi nikamilisha mapitio ya magazeti kwa gazeti Mwanaspoti, ikiwa ni gazeti la michezo. Anasema tukutane Taifa, Sibomana atuliza pressure, Lamine alimwa fine. Na Steven ashtuka, Gadiel ala kiapo, kurasa wa pili. Fury AJ washikwa pabaya, kurasa wa 15. Simba yampa surprise Mgosi, kurasa wa 3. Huko anasema Manu Spurs mbona vita, ukurasa wa 18. Yanga waanza na winga wa Zahera. Na ukurasa wa mwisho ukiwa anasema kiatu cha dhahabu Ulaya ni moto, hakuna mpinzani, ni dhahiri ndiyo mbabe huko Ulaya kwa sasa, kwani anaongoza kwa alama 62 huku anayemfuata akiwa na pointi 54. Na Simeone amfungulia Partey mlango kwenda Arsenal, kurasa wa 11. Hili ni gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo.
Na basi mkononi nilikuwa na gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti la Sport Extra, gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu na gazeti la Majira.
Mimi nilikuwa na gazeti Mwananchi, nilikuwa na gazeti Uhuru kweli daima, Habari Leo, Nipashe Mwanga Jamii, na katika michezo nilikuwa na gazeti Mwanaspoti.
Naam, tunahitimisha mapitio magazeti nikiwa na mwenzangu Sofia Kilumanga, na hakika haya ndo magazeti yalotufikia hapa studio.